Naam, huhali gani Feti wa Fety Media, time nyingine hii hapa nzuri kabisa. Unakutana na sisi tena ndani ya mjengo. Mambo ni mengi, mambo ni moto, muda tu ndio unakuwa unatukwamisha, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Muda usiwe kwamba ndo sababu ya kutokupata habari in deep kabisa. Cha msingi kusubscribe na kuturn on notification. Nimekuwa nikiimba hivyo pia kutokana na watu ambao wamekuwa wakija DM na kulalamika. Tunapata habari ambazo zishapitwa na wakati, tunapata ugumu sana kuwapata Fety Media. Kwa hiyo ukisha subscribe na turn on notification, unakuwa na ile access moja kwa moja ya kutupata kwa uharaka zaidi. Tuko na habari za michezo mundani, mikasa, burudani, siasa. As you know, tuko katika ile season fulani ya mambo ni moto, kuchadema, ku CCM, ACT Wazalendo na vyama vingine vyote wanakuwa wakijiandaa kuelekea uchaguzi mkuu. Sijui ni Novemba au ni Oktoba, lakini ni mwaka huu huu mambo ni moto sana. Kwa hiyo usikae mbali kwa muda wa masuala ya siasa, michezo, burudani na vitu vingine kama hivyo. Hapa ndo mahali sahihi. Kaa na sisi upate kile kilicho bora zaidi. Kama nilivyokuambia, niko na mwenzangu humo ndani, lakini kubwa kuliko siku ya leo ni kuhusiana na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Unajua kwenye swala lolote lile ukimhusisha Diamond Platnumz tu, you have to know kwamba ako na family inakuwaga inamkingia kifua au inakuwa inapambana na ile mishale midogo midogo ambayo inamlenga. Lakini mwisho wa siku hili jambo linaonekana very serious kwa sababu ni issue ambayo ilikuwa ni kubwa na ni issue ambayo unaweza kusema it was his dream Diamond kuzindua au kufanya kitu ambacho alikuwa amesema kwamba mimi nitakuja kuwa miongoni mwa mabilionia wa hapa kidunia. Alisema kidunia. Watu wakajiuliza kwa lipi, kwa hizo media, kwa huo music au nini, lakini mwisho wa siku akaja na kufungua biashara. Tukaona kama amezindua pale biashara yake mwenyewe ambayo always watu wanatumia majumbani na sehemu tofauti tofauti. Umeona? Lakini kubwa kuliko watu walikuwa wameakisi macho yao huku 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 kule, hawakupata kumuona Mama Dangote almaarufu hivyo kama jina lake Bibi Sandra Sanula. Lakini vile vile akitupa macho huku Esma Dangote, Esma Platnumz, dada wa Diamond pia hakuonekana. So maswali yakawa mengi sana vichwani, lakini pia wakawa wanakuja na zile connect dot kwamba pengine ni swala ambalo linaendelea kwamba inasemekana kwamba familia ya Diamond Platnumz, ukizungumzia familia bwana, yani ni watu wawili pale, unazungumzia Mama Dangote pamoja na Esma kwamba hawamkubali na hawakuwahi kumkubali Bibi Zuchu kama mpenzi wa Diamond Platnumz. So that's why pengine imeonekana design kama Zuchu kawazidi kete mpaka wao wakaona we can't go there, ni mwanetu tutamsupport kupitia social hizo media, mambo mengine yataendelea. Kwa upande wako wewe ndugu yangu, kwanza ili sakata la familia au familia nyingi za kibongo pia ukiachana na Diamond Platnumz kuto kuonesha kuwakubali wakwe zao, ajalishi ni mkwe wa kike au wa kiume, unadhani changamoto kubwa inakuwaga ni wapi? Kwamba wanakuwa ni watu wa kuona mbele kwamba huyu hafai, au pengine ni tu ni mioyo yao kwamba hawajamkubali, wanataka na wewe ulio fall in love kwamba utoke huko, sisi hatuoneshi kukubaliana na huyo binti.
Na hili swala naweza nikasema kwa system yetu ya au utamaduni wetu wa Tanzania, ni utaratibu au mfumo dume kabisa ambao unaharibu mahusiano ya watu wengi. Yaani watu ambao walikuwa, kwa sababu swala la ndoa ni makubaliano kati ya mwanamume na mwanamke kuwa pamoja na kuwa mwili mmoja. Sasa famili kishaingia inasambaratisha yale makubaliano, kwa sababu kunakuwa hakuna uelewano tena, na raha ya mke akubaliwe kule ukweni, yani kwao na mwanaume.
Ataifurahia ndoa.
Yes, ndio inakuwaga raha. Ukija sasa kwenye uhalisia katika hili tukio kwamba familia ya Diamond Platnumz kwamba kutokumkubali bibie Zuchu kwamba kuwa sasa mtu sahihi au chaguo la mtoto wao Platnumz, kidogo ndo inaleta utata mpaka sasa hivi. Ndo maana naweza nikakoti au naweza nikanukuu msemo wa Sheikh fulani alisema, Jux amemsilimisha Mkristo akaingia katika Uislamu na wanatarajia kufunga ndoa, si ndio, katika Nigeria kule kwao, na
Ndoa ishafungwa kisheria, lakini kweli ni masuala ya ndoa ya traditional.
ya ndo bado process inaendelea.
Yeah, absolutely.
Kamsilimisha sasa Jux, lakini Diamond Platnumz na Bibi Zuchu hawa ni watu katika dini moja.
Zuhura na Nasibu
Yes, ni watu katika dini moja.
moja.
Kwa ni swala tu la kuamua kwamba ni lini wapatanishwe, amini wawe rasmi sasa katika mambo ya dini.
Yeah. Dini ya
Unaweza ukaona kwamba familia inaweza ikawa sababu ya mpaka sasa bado hatujashuhudia hii ndoa ikifungwa, kwa sababu hao watu wawili wanaonekana kama kuendana hivyo, kukubaliana, Hatuwezi kujua, lakini always matukio mengi yanayomhusisha Platinum na Bibi Zuchu bado yupo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni watu ambao kidogo wanaelewana, ila tu yes, ila tu maybe familia ya Platinum inaweza ikawa kama chanzo, tukiwa bado hatujui kingine kinachoendelea baina ya hao watu wawili.
Licha yanayoendelea.
Yeah.
Sasa unadhani pengine sasa mpaka inafikia hatua design kama mwanamke sasa ndio yuko kati kwamba chagua bwana, familia au mimi. Unadhani sasa kunaelekea wapi? Maana kama hivi tulikuwa tunaona ni watu ambao very supportive kwa mtoto wao, kwa kaka yao, lakini mwisho wa siku tunaona mpaka BBS man anaingia live na kuzungumza kwamba siku hizi tuko busy watu na maisha yetu, kuna age kwamba ikifika ndio mtaweza kuongozana ongozana huku huku kule. Kwa kila mtu sasa hivi anajua pa kutafutia, ana familia, vitu vingine kama hivyo. Unadhani mpaka Esma kuzungumza kauli kama hiyo, chanzo hapo pengine ni mawifi kwa mawifi, au pengine anaona Zuchu kafata mpunga kwa bwana Nasib na alikuja kama msanii?
Kuhusiana na tunaweza tukasema kwamba kuhusiana na mahitaji binafsi ya Zuchu kwa Mondi inaweza ikawa sio kweli, kwa sababu kama tu ni mambo ya nanilia ya kipato kidogo, Zuchu naye ni msanii mkubwa sasa anayejulikana, tunaweza tukasema Afrika Mashariki, na wanamuita bibi wa watoto. Kidogo nyimbo zao kidogo zinakuwa attractive na watoto.
Imekuwa zikipendwa na watu ya
Yes. Kwa unaweza ukaona kwamba kidogo naye ashakuwa msanii mkubwa sasa, ambaye alikuja aliwakuta kina Nandy wakiwa katika fire yeah, lakini yeye naona kama ameteka soko zaidi kupitia maybe lebo yake alionayo ambayo ni WCB, kwa sababu ni lebo kubwa.
level ya
Kwa hiyo inaweza ikawa imempa shavu kwa namna moja ama nyingine.
Sawa sawa.
Lakini tu tunakuja kwenye mfumo wetu tena wa Kitanzania kwamba mawifi siku zote, na ukitaka kuona uchungu wa mawifi usipate mtoto.
Ndio.
Yaani hapo sasa ndo kitaumana. Sasa maybe kuna vitu tu ambao labda vinaendelea kati ya Zuchu maybe na dada yake nani, Mondi, yes, ambao ni kama wifi sasa.
Msuguano Diamond ya
Alafu kingine ambao naweza nikasema kwamba tatizo watu weki wazi kwamba hawamtaki, yes, hawamtaki ndio. Kwa sababu gani au kuna vigezo gani ambavyo wenyewe wamevizingatia mpaka wasimkubali bibie Zuchu? Ila tu ni ile tu kuamua tu kwamba huyu simpendi, alafu anayemuoa kampenda, kwa sababu hata wakimkubali wenyewe hawezi kulala naye na hawezi kumpa mimba.
ndio. Hapo hapo shikilia ndugu yangu. Lakini pia inavyoonekana pia Diamond Platnumz yuko kwa Zuchu kwa manufaa zaidi, kwamba ni msanii ambaye anamuingizia pesa kubwa sana katika lebo ya WCB na ndo anayefanya lebo ya WCB inaheshimika kwa sasa. Pengine nadhani hiyo ina ukweli gani? Kweli ni kwamba Diamond kwa sababu ni mtu wa maokoto, pengine ameamua amshikilie Zuchu sababu ni mtu ambaye anamuletea impact kubwa zaidi.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba uliniuliza kwamba Zuchu anaweza akawa amefuata mahitaji yake binafsi kwa Platinum, nikasema no, kwa sababu katika wasanii wanaofanya vizuri kwa wanawake Zuchu naye yumo. Sasa hapo ndo inaweza ikawa inawezekana Mondi au Platinum kamshikilia Zuchu kwa sababu ndo msanii ambao anamuingizia pesa. Ni kitu ambacho hakipingiki, kinaonekana. Kazi za Zuchu zinaenda na watu wanazifurahia. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu wamemshikilia. Sasa hii familia kwa sababu haijui kwamba Mondi kwa nini yupo hapo alipo. Kwa ni jitihada zake ambazo alizifanya. Kwa ni mtu ambaye anajua changamoto katika kazi yake.
Sawa sawa, nikushukuru sana ndugu yangu. Lolote la kumalizia?
La kumalizia ni kwamba mfumo tu wa Tanzania katika swala la mahusiano, naona kabisa hakuna haja ya familia kuingiliana katika makubaliano ya watu wawili.
Lakini pia hata ni World Africa hiyo inaitwa.
Yes, inaweza ikawa Afrika, kwa sababu Afrika ni watu ambao tunalisishana mifumo.
Tamaduni ya
Yes, tunalisishana mifumo ambayo hata ilishapitwa, lakini sisi yes, tukiamini kwamba tunawaenzi mababu zetu.
bado tumeishikilia. Ndio.
Kwa sababu hapo zamani mwanaume alikuwa ana sifa au hana yale mamlaka ya kuchagua mke, ila anachaguliwa. Kwa bado kama tunarudi mle mle, yes, japokuwa kidogo yes, teknolojia inavyokuwa, basi na kizazi cha 2000 kinavyozidi kupata maarifa, basi mfumo unazidi kutoweka mdogo mdogo.
Okay. Kizazi kimechangamka na chenyewe. Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.